Anakuja na ile gunia, sababu hizi mifuko za debe saba zipo tabaka mbili. Kuna mifuko ambayo Sibwesa anauza 850 ni midogo. Zipo mifuko anauza shilingi 1000 ni mikubwa. Basi anakuja ile mifuko ya debe saba lile. Anaweza kulitikisa hivi gunia hili. Unaona? Kulitikisa gunia linajaa mpaka juu. Kama kuna uwezekano wa kuruka hivi, aisindilie. Basi unapewa 35,000. Jamani, kwa kweli lini mkulima anayeonekana ni mtu Sibwesa hii? Kifupi wakulima wote naona kuna wengine wanaogopa kuongea. Kifupi wakulima tunalia. Mazao yanakwenda na kila siku tunaendelea kunyonyeka, hatuwezi kupiga hatua. Kila siku wakubwa wanakuwa wanapita hapa, hii Sibwesa ikoje, mbona haiendelei? Kumbe tunapigwa.
Mpunga na mahindi ndio tunasikitika, kwa sababu mtu anakuja na limfuko likubwa kabisa, anatingisha anatingisha, akipimia lita 12 ndio anasema 30,000, akitingisha anaita kwamba 35, lakini unakuja ni mfuko mkubwa kuzidi na ule mwingine.
Changamoto mlionayo nyinyi hamleti kwenye vituo vinavyouziwa, sio hapa tu. Hiyo sio siri, niwaambie ukweli, leteni kwenye senta. Sisi wakala wa vipimo tuko makini sana, vituo vyetu tunakagua mizani. Hata hapa tumeshakagua mizani, tulikuja tunafanya kazi na watendaji hawa, hamleti mazao, sio hapa tu. Jana nilikuwa pale Katuma, tumekuta mtu anapima shambani. Ni kwa sababu mkulima tu alikuja akatuambia kuna mtu amepima kule, tukaenda kumkamata shambani. Sasa mashamba yako mangapi? Nani ataenda shambani kule? Tuliweka utaratibu mzuri mwaka jana, leteni mazao kwenye senta. Sisi tunakagua mizani hizo kwenye senta na tunafanya ukaguzi wa mara kwa mara kuangalia ile mizani isiharibiwe. Alafu unapoleta kwenye senta unakuta
Pima ambavyo sio rasmi uachwe. Wakulima walikuwa wanadhulumiwa sana kwa kupima mazao yao kwa kutumia madebe, lakini na mifuko. Kwa hiyo mtu anaenda anajaza gunia, anaweka rumbesa, anapima, analipa bei ile ile ambayo mtu ambaye hajaweka rumbesa au ambaye amekuja na gunia tofauti au mfuko tofauti amepimia. Kama walivyoeleza wananchi wenyewe hapa ni kwamba mifuko ile mingine ina ukubwa kuliko hii ambayo wameizoea. Kwa hiyo kilichofanyika ili kuweza kuondoa hili, tulielekezwa tuandae vituo.
Kwa hiyo viongozi wa AMCOS zote ndani ya mkoa wa Katavi zinazonunua mazao au zinazokusanya mazao ya wakulima wazingatie hili. Mkulima lazima apewe haki yake mapema iwezekanavyo. Mizani lazima iwe ni mizani iliyokaguliwa na itaendelea kukaguliwa na isichezewe. Mahesabu na risiti za wakulima lazima ziwe zinalingana na kile mkulima alichokileta.